Najua unafuatilia kile kinachoendelea Ukraine na Russia, ukaandika kuhusiana na mtoto dada yako Monalisa ambaye Sonia yuko nchini Ukraine. Hii vita unaizungumziaje na kila kinachoendelea kule sasa hivi?
Kusema kweli, mimi sijui sana masuala ya politics na masuala ya mahusiano ya kimataifa na nini kwenye upande huo wa siasa na mambo hayo. Lakini as far as I know, vita sio kitu kizuri. Sio space nzuri kuwepo kwenye palipo na vita na mapigano na mabomu na marisasi. Sio kitu kizuri. The most I can do ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awaepushie, watoke salama, warudi salama, na pia hata kwa wao wenyewe wa Ukraine waweze kupita hichi kipindi na mambo yaendelee, yarudi vizuri. Tunataka dunia yenye amani, unajua? Tunataka dunia ambayo ina peace, dunia ambayo inajenga. Kuna umasikini duniani, kuna sehemu hazipati elimu bora, kuna masuala ya nishati kama umeme, kuna sehemu hazijapata, kuna miundombinu, kuna masuala ya usawa wa kijinsia, vitu vingi sana, global warming, hizo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, mavitu ni mengi sana ambayo yanakumba dunia ambayo inahitajika peace ili vitu visoviwe. Kwa hiyo siwezi ombea nchi yote iwe na vita kusema kweli.
Labda umeongea na chochote na Sonia akiwa kule nchini Ukraine juzi baada ya kupost vile.
Sonia mimi ni mdogo wangu, ni mwanangu in a way, ni mtu ambaye nampenda sana, lakini sijai kuongea naye moja kwa moja. Kwa simu, kama tunapigiana simu na Sonia, hapana. Kwa sababu niko karibu sana na mamake, ni rafiki yangu. Naamini chochote ninachomwambia mamake saa hiyo hiyo kinamfikia Sonia. Kama ni show, tushafanya show pamoja na vitu kama. So nimeongea kwa karibu zaidi na mamake. Na positive vibes tu. Tuna share positive energy na kumwombea aweze kuvuka hichi kipindi vizuri.
Haina noma Ben Pol.
Shukrani, asante pia.